Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimekuambia kwamba kama wewe ni mpenzi wa popcorn basi tafuta popcorn za moto ukae sehemu utulie. Kama wewe ni mpenzi wa unywaji basi tafuta soda yako ya baridi au tafuta bia yako ya baridi, kaa pembeni, sikilizia mchongo. Ni kwamba HARMONIZE bado anazidi kushusha jumbe mbalimbali za kumlipua Kajala Masanja. Na hii yote ni kwa sababu Kajala Masanja siku ya jana alifanya press na alizungumza mambo mengi kuhusu HARMONIZE. Lakini pia Kajala Masanja bado akaposti teaser ya reality show yao ya Behind the Grammy, ambapo kwenye kile kipande ambacho aliposti Kajala Masanja, Kajala alikuwa anamchana HARMONIZE kwamba achana na mimi bro, kila mmoja uko na maisha yake, mimi sio msanii, mimi ni mwigizaji. Unashindwa kutafuta kiki kwa wasanii wenzio, unakuja kutafuta kiki kwa mwigizaji. Anasema achana na mimi, move on brother. Akasema kwamba muda mwingine unaweza kuwa na date na mtu chizi ila hujui kwamba huyu ni chizi. Kwa hiyo kile kitu HARMONIZE inavyoonekana ni kwamba kimemkera kuitwa chizi kwa mtu ambaye alikuwa anajitoa, anamnunulia kila kitu ambacho anakihitaji, anasaidia mpaka familia yake. Ambapo ujumbe wa kwanza wa HARMONIZE aliweza kuandika kwamba tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeka, wacha kubishana na watoto wa online. Wacha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kutana na bango la Take Me Back tena kwa mara nyingine. Anasema kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kumfatafata binti tu. Reality show unaijua wewe, mmegandana gandana kwenye kitanda lodge guest za South Africa za dola 40 kwa siku. Anasema kwamba fyoko fyoko tu. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Anasema bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini ufate biashara ya vyupi huko South Africa? Eti unaniita mimi chizi? Chizi ndiyo kamjengea fensi mama yako mzazi Kimara huko. Nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Anasema hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho ulimtumia chizi huku ukilia chizi anatunza vitu nyie. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua. Baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi niuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe. Na tiketi ulivyomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze tu. Maana ukijibu neno moja, ukibisha neno moja, anasema nitakufurahisha, niko hapa mimi mtoto kweli ujue. Baada ya kusema hivyo, Konde Boy hajalizika, amekuja na kushusha tena ujumbe mwingine ambapo anasema maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na lile. Anasema namiliki magari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Akaweke moja kujiuliza. Anasema sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zuu Konde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Wacha hii gari ya ndoto yake nimfanye kuwa miliki halali. Kosa jamani, hilo nimelifanya. Akaweka emoji ya kucheka. Unakuta mnapowekaga kadi za magari moja haipo, imeenda wapi? Anasema nitatafuta. Anasema kiutu uzima unajiongeza tu, kuwa mwenzangu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uwahi. Kama pesa zinatafutwa, tunakoelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo la uzee pia. So hapa ameweza kutoa hiki kihistoria kifupi kwamba bwana alikuwa analala na Kajala Masanja, wanafanya mapenzi, wanakwichikwichi, wanafurahia, wanacheka pamoja, wanajidai. Lakini HARMONIZE akawa anajiuliza, mimi namiliki magari 10, mwenzangu hana hata moja. Wacha nikanunue hili gari la ndoto yake, alafu nimfanye kuwa lake. HARMONIZE anasema jamani, hilo na lenyewe nimefanya kosa. Nikampatia kadi ya gari ya jina lake, Tukawa tunaweka zile kadi zetu zote sehemu moja. Siku moja narudi nyumbani kucheki kwenye zile kadi, haipo kadi ya gari moja. Anauliza kadi imeenda wapi? Kajala Masanja anasema nitatafuta. Lakini mwisho wa siku HARMONIZE anasema akajiongeza kwamba huyu mama anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai. Anasema kwamba sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau, na ndio maana umekuwa ukisema ukimzoea mtu unamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat na sijui kwamba nimecheat na sijui ameloa girl. Manake yule Sofia ameroa, au sio? Anasema laugh out loudly, nadhani level ya mwanamke wangu unaijua. Anasema kwamba huingii hata robo. Anasema mwizi mtu mzima wewe. So anasema baada ya kuwa Kajala Masanja ameiba ile kadi ya gari, HARMONIZE akamdharau, hakumgombeza, hakumtukana, ila alimdharau. Na anasema kwamba kuanzia pale watu wakawa wanaona wanadhani labda Kajala labda kamcheat, unajua zile, lakini kumbe alimdharau kutokana na kuona huyu mwanamke ni msaliti. Yani niko naye ndani kadi tunaweka sehemu moja, mwisho wa siku anaenda kuficha, anapeleka huko kwao. Unaona bwana. So anasema nikamdharau. Anasema kwamba kama unadhani sija move on, hilo ni tatizo lako la uzee pia. Anasema kwamba cha msingi tafuta mzee mwenzako, hata mganga wa kienyeji aliyezeka zeka. Yeye akaja akasema kwamba bado nahisi kama bado nahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee. Yeye akaja akasema kwamba aliyemnunulia HARMONIZE pombe akamatwe, nasikia kuna video anaposti. Noma kweli kweli.